Ambapo bunge hili lilivamiwa na wale vijana wakati wa maandamano, ulikuwepo katika majengo haya ya bunge, na baadhi ya yale ambayo yapo katika kumbukumbu zako ni kama ipi?
Nilikuwa ni siku ambayo siwezi kusahau kwa sababu ndio siku peke yake katika maisha yangu nimewahi kustuka na kuona ni kama kweli naweza nikauliwa. Tulikuwa katika lile jumba la Bunge Towers. Gavana wa kaunti ya Kericho alikuwa amekuja kujibu maswali ya mwaka uliopita jinsi ambavyo alivyokuwa ametumia fedha, lakini ikawa tukiwa pale nilikuwa najihisi kama hatuko sawa, sababu kulikuwa na mlio mkubwa wa tear gas na kelele nyingi hapa nje ya bunge. Kuzisikia sana ilikuwa pale upande wa Uhuru Park ambaye ukiwa pale juu kwa chumba hilo waweza kuona kile kinaendelea. So ikawa kuna kazi tunafuata, unajaribu lakini roho haikuwa imetulia.
Lakini roho yako haijatulia.
Kufikia kitu saa 7 ndipo tulipata habari, tukaambiwa kwamba kuna watu wameingia bunge kupitia upande huu karibu na Mausoleum. Na basi watu walikuwa wanatorokea wanakuja pale katika Bunge Towers. So tukafunga mkutano, mkutano ukakwisha kwa njia isiyo ya kawaida. Na wakati mkutano ulikwisha, mimi nikatoka nje, kukawa kuna watu wamechanganyikiwa, ungefikiri pengine aidha kuna hali ya vita ama mambo kama haya. Mambo ambayo mara mingi sisi huwatizama tu kwenye filamu ama vitu kama vile ambapo watu wanazungumza na watu wanakimbia kimbia, wamechanganyikiwa, huyu anasema hili, ule anasema lile. Ilikuwa hali mbaya sana.
Ni mara ya kwanza kuona kwamba uhai wako ungepoteza maisha.
Sijawahi kuona jambo kama hilo.
Umelizungumzia hili, lakini ikumbukwe kwamba swala la mswada wa fedha wa mwaka 2024 ilikuwa ndio jambo ambalo lilichangia Wakenya kufika mahali tulifika, na wengi wakawa wakihisi kwamba wamekosa imani na bunge kwa jumla, sio bunge la seneti wala bunge la kitaifa, kutokana na kile walitaja kutosikiza. Unakubali kwamba kufikia sasa bado bunge hili linatumika na halisikizi maoni ya wananchi?
Sio kweli, sio kweli. Hayo ni tetesi ama madai ya watu tu kadhaa ambao katika fikra zao wao wanaona kwamba kile wanavyoona ndivyo njia pekee vitu vinafaa vifanyike. Unajua, ukiwa kiongozi unaongoza watu wengi. Huyu Liz anasema hii, huyu anasema ile, mwisho unajumuisha. Hii ni demokrasia. Unajumuisha maoni ya wananchi wako wale ambao unaongoza. Wengi wa hawa wabunge walikuwa wamezungumza na wananchi wao na wanaeleza, tunaelewa kwamba tunapitia hali ngumu, lakini kwa sababu ya madeni yale ambayo yametukaba, itabidi tujisukume kidogo kama tunataka jambo hili na hili na hili lifanyike.